Ripoti tunaanza kuinyoshea vidole na kuikosoa. Niseme tu kwamba nimeipokea ripoti, na kama nilivyosema, kazi hii sio rahisi sana, ina gharama kubwa, gharama ya kusimamia haki, kusimamia ukweli na gharama. Lakini niwahakikishieni kwamba najua mmenipa sehemu tu ya ripoti. Ripoti ni kubwa na ina vielelezo vya, wameniambia ina vielelezo vya video, wale waliokuwa wanatoa ushuhuda wamerekodiwa kwa sauti na picha, lakini na ile CCTV footage nayo ipo humu, nayo tutavibeba vyote. Sasa mimi juu yangu kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais na kuna rais mwenyewe ambao ndio wakubwa zangu, na hawa ndio mamlaka yangu ya juu baada ya kwangu mimi. Kwa hiyo nitakachofanya ni kukabidhi hizi taarifa kwao. Kwa hiyo kama kutakuwa na ushauri, kama kutakuwa na maelekezo, kama kutakuwa na lolote, wao ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote. Nikiri kwamba sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na madhaifu ya hapa na pale. Jambo la msingi, yanapotokea madhaifu haya, ni vizuri kukubali kwamba kuna tatizo, na kwa kuwa sisi wengine tuliopewa dhamana ya kuwatumikia watu, ni vizuri kujifunza kuwa wanyenyekevu. Tunalipwa kwa pesa za hawa walipa kodi na wavuja jasho wa kawaida. Tukijifunza kuwa wanyenyekevu, kwanza ina baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tutakuwa tunawatendea haki wa Tanzania ambao ndio wametuchagua na kutuweka kwenye madaraka waliotuweka. Niwaombeni wanahabari, tuendelee kuwa watulivu. Niwahakikishieni Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda wanahabari, ana nia njema na tasnia ya habari katika nchi yetu, lakini ana nia njema na Watanzania na uhuru wa Watanzania katika kujieleza. Ndio maana kama mnakumbuka, ni wakati wa serikali yake tumepeleka mswada bungeni wa sheria ya huduma za vyombo vya habari ambao ulishindikana kwa miaka 23. Wakati wa serikali yake imewezekana, na ilipofika kwake hakusita kusaini mara moja kuwa sheria. Ameendelea kututia moyo na kutuunga mkono katika kuhakikisha tunaipeleka tasnia ya habari kwenye taaluma inayoheshimika katika nchi yetu. Kwa hiyo nina imani kwamba wanahabari na Watanzania na dunia kwa ujumla itakuwa imetuelewa kwamba wakati mwingine madhaifu yakitokea katika utendaji wa mtu mmoja mmoja hayawi ni mtope la serikali nzima. Serikali kwa ujumla wake, na mimi kama waziri mwenye dhamana kwa sasa ya habari, nataka niwahakikishie kwamba tunathamini uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu tunaamini Tanzania yenye neema tele, Tanzania yenye mafanikio, Tanzania ambayo inapaswa kuwa eneo zuri la kuishi linahusisha watu wote wakiwemo wanahabari. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye viwanda. Nyinyi ni sehemu muhimu katika ujenzi wa Tanzania yenye uchumi wa kati. Lakini nyinyi ni sehemu muhimu katika mafanikio ya sera zote alizonazo rais wetu mpendwa. Nia yake njema, anawapenda Watanzania, ameanza vizuri kuweka uwajibikaji katika maeneo mbalimbali. Tumuunge mkono katika nia yake hiyo njema kuhakikisha Tanzania ya leo, Tanzania ya kesho ya watoto wetu, lakini na Tanzania ya wajukuu wetu inaendelea kuwa eneo jema, eneo zuri ambalo kila mmoja wake atafurahia kukaa na kuishi humo ndani. Nirudie tena kuishukuru kamati, nirudie kuwashukuru wale walioifanikisha kamati kwa maana ya kutoa ushirikiano katika kufanikisha kazi hii. Mimi nitaipeleka taarifa kwa wakubwa zangu, wataisoma. Kama kuna maeneo ya kutoa ushauri, ya kutoa maelekezo, watafanya wao, lakini ninaamini hii litatumika funzo kwa watu wengine kutusaidia sisi kama vyombo vya habari, kama walivyosema Clouds na vyombo vya habari vingine, wachukue hatua kwenye baadhi ya maeneo kuhakikisha wanalinda uhuru wao na heshima ya vyombo vyao. Lakini pia kwa sisi wanasiasa itakuwa funzo kwetu kujifunza kuwa na ngozi ngumu wakati mwingine, kuheshimu mipaka ya kazi zetu na kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. Nasema kama binadamu tunaweza kuteleza, tunaweza kukosea. Ni
Hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza hii hapa.